Ni vizuri tuseme ukweli. Najua kuna wakati hapa nyuma watu wanajifanya wamesahau. Wakati wa hapa nyuma Raila akisimama na Uhuru Kenyatta akaunga Raila mkono, makondoo zilienda ama sikuenda?
Zilienda zikakanyagwa.
Na hizo kondoo zilienda, misitu ya Uhuru ikachomwa. Sasa leo hii mi nimekubaliana naye ule jamaa Ledama Olekina, ule Masai.
Ikahurumia rais. Kabisa.
Wacheni, kama ni mbaya ni mbaya. Kenya kama inaugua wache ugue, sababu nyinyi mliweka huyo jamaa pale, mkiweka ukabila mbele, mkasema Raila sio mtu mzuri. Raila akiitisha maandamano, mkasema vitu zenu biashara inaharibika. Hiyo ni ukweli ilikuwepo. Wakati analeta maandamano, unatuharibia biashara. Rigathi Gachagua ako ng'ambo, alisema in a day Raila akileta maandamano Kenya inapoteza 3 billion Kenya shilling. Sasa leo ikiwa Raila aliamua sasa, mimi sitaki kuharibu biashara yenu na maandamano, na mimi sitaki bilioni 3 ipotee. Sasa akaenda kwa William Ruto, na sisi tukaona yenyewe, wacha sasa tuweke amani. Sasa wengine wanalia nini? Wacha Ruto afanye kazi. Mwenye analalamika tulia bwana, sababu hatuwezi enda namna hii. Na mimi namwambia timu Raila Odinga pale mali muko na Ruto hapo. Sasa kuna Kiswahili imeanza ya kwamba tio tokeni tuungane hivi tung'oe huo jamaa, tung'oe tupeleke wapi? Hakuna mali tunang'oa. Na Raila mpaka ujue na timu yako kuna wale wanakuinda kama swara. Mkitoka hivi wanaingia pale. Na wakiingia wata divide into two. Kuna wengine watasimama na Riggy G na kuna wengine watakuwa kwa Ruto, lakini at the last minute watarudi kwa Ruto, sababu hesabu ya watu ni 2032. Ruto akitoka nani anakuwa rais? Hakuna mwenye anajali maslahi ya mwananchi wa hapa chini. Lakini Kenya tutakuwa na mizigo mizito sababu ya ukabila. Hii ni ukweli ya mambo. Kwa hivyo Raila, kaa pale. Ruto ni Nailot, wewe ni Nailot, kaa hapo. Saa zingine mpaka tuseme ukweli sasa, tukae hapo, mutawale hiyo nchi, ikae hivyo.
Tawaleni.
Kama ni mbaya mbaya, kama ni mzuri mzuri. Kaeni hapo ngangari, mukae ngumu, mukae ngumu. Riggy G aende pale, lakini hata nyinyi mjaribu kwenda kumlaki, tuone kama mtawezana na tear gas ya pale. Sisi tulikuwa tunaenda kwa tinga, tear gas ilikuwa inamiminiwa, lakini tunavumilia. Kama mtavumilia, tunangoja kuona Friday Riggy G kuja, tuone matear gas mkipambana, tuone hata nyinyi pia mtaweza namna gani. Hata saa zingine sisi tukue serikali kidogo bana, ama shida iko wapi? Wacheni Mbadi afanye kazi bana. Hii malalamiko yote nisikia hapa, watu hawakuwa wanasema huko nyuma. Watu walidance kwa barabara, walifanya nini, Raila amelose sijui nini nini, hii ghasia yote hawakujua si Raila alilose.
Wakachinja mbuzi.
That guy is a billionaire. Wale wanaumia saa hii ni raia wa huku chini. Saa hii watu wanalia nini? Surely. Hata saa hii ukisema Raila ameenda pale unamlaumu. Unamlaumu afanye nini? Akileta maandamano unalia. Akinyamaza unalia. Huyu jamaa unataka afanye nini?
Akufe.
Bwana Raila Odinga, Mungu aweze kukuongeza masiku. Wengine wanasema akufe. Usikufe.
Hata nikufe ni mwache.
Wewe kaa na mukae ngangari kwa serikali, muweze kuunda serikali. Ruto, kumbuka 2032 rusa kule. Asanteni sana.
Ruto shoot to kill.